Mjomba, hivi unaweza ukaniambia stori fupi tu inayohusu kifo cha marehemu baba? Kwa sababu tangu mimi nizaliwe sijawahi kumuona baba yangu kwa macho wala kuiona picha yake. Sijui unaweza kunisaidia mjomba?
Mwanangu, mimi kiukweli sifahamu lolote lilo, na unafahamu kabisa mimi nimetoka Kongo, Kinshasa, Brazzaville, Kananga, Mbuji-Mayi, Angola, nimetoka Singida, wilaya ya Itigi, Manyoni. Mazingira mimi kipindi hicho na wewe na babako nilikuwa siyaoni hapa, ni kutwa mjini mjini na mimi. Ila usijali, wakati wewe ni mwanangu, nitakaa na mama yako ili anielezee bayana, nitakaa kidogo siri mimi na yeye tu, kama kuna lolote linaloendelea kati ya baba yako na yeye itakuwaje. Mimi naamini kwamba atanihadisia na nitakuja kukupa ripoti.
Basi mjomba, hapo itakuwa umenisaidia sana, kwa sababu nahitaji kujua historia ya baba yangu na nahitaji kujua kipi chanzo kilichopelekea kifo cha marehemu baba. Ukifanya hivyo mjomba, itakuwa umenisaidia sana. Basi mimi acha niingie hapo maeneo, kwa sababu kuna washikaji wananisubiria. Tunataka kwenda kufanya kijiishu kidogo ili tupate mapene, lakini nikienda huko mjomba, nitakuletea zawadi.
Wewe ushakuwa sasa bwana. Wewe. Sawa basi, haina shida. Haina shida, ila usisahau mkungu wa ndizi.
Wajenzi kwenye miti, ladha tunda tikiti, amenipatia. Kama umri namba ndo basi, nimefika kisiki, hata kwa majembe sing'oki, nataka tulia.
Halo Sheri.
Habari yako Alman?
Habari yangu mimi nzuri tu, sijui wewe.
Sijambo.
Niambie Sheri, nakusikiliza.
Usijali, utakwambia. Ndio maana nikakupigia simu.
Niambie sasa.
Alman, imewezekana una macho lakini ukashindwa kuona inapopaswa kuona, kwa maono ambayo unapaswa kuona.
Unamaanisha nini Sheri?
Usijali, ni itanielewa tu.
Sheri, si uniambie unamaanisha nini?
Wa kanichosha mpaka mimi nimeona kile nikwambie. Unajua kwa sababu gani? Wa amekuwa ni wakubadilisha wanaume sita, wanaume sita, mara badilishe huu, mara badilishe huu. He, mwanamke gani asiotulia na mwanaume mmoja eh? Jamani, huyu mdada ni malaya, ni malaya, yani ni malaya alokubuhu. Kanishinda mpaka mimi nikaona tu nikwambie tena, nikwambie sasa mwisho leo. Leo nimeona kabisa anafunguliwa mlango wa duka, sio muda mrefu, mida hii hii. Jamani, sasa kuja kupata maradhi yule jamani.
Sheri, iko nachokizungumza kina ukweli ndani yake?
Sasa mimi nidanganye nini eh? Nikudanganye kitu gani? Nakwambia ukweli, hebu niamini. Kwani wewe kama yule mtoto ni purubembe faka uwavii kama unashindwa mwenyewe kuona kwa macho yako hivi, hata kama hujamuona unashindwa kumsoma mtu, kwa nini akukatae eh? Si kwa sababu ana mwanaume wengine. Kaona kabisa wewe kinga lolote ile sound matatizo lolote, na ndio maana kaona atafute wanaume wengine, kashindwa kutulia na wewe. Unashindwa kuniamini hadi mimi? Subiri kidogo, simu inaingia. Nakupigia sio muda.
Halo Sheri.
Oh, niambie.
Upo wapi sasa hivi?
Nipo kwa shoga yangu.
Sheri, hapa ninapoongea na wewe sasa hivi mwanao amepata ajali ya pikipiki.
Mwanangu amepata ajali?
Ndiyo, mwanao amepata ajali ya pikipiki, tena hapa tunamwaisha hospitali.
Umasikini wangu lofanya aondoke yeye mwenzangu, pangu pakavu mpiga teke. Umasikini wangu.
Hivi huyu Banange amekuja kufanya nini huku?
Hivi huyu Banange amekuja kufanya nini huku?
Maana sio kawaida yake kuja na ujio usio na wito.
Maana sio kawaida yake kuja na ujio usio na wito.
Inavyoendelea naona nitalia kilio ambacho kitashindwa kukata, hali ya kuwa wenzangu wapo na furaha kubwa.
Inavyoendelea naona nitalia kilio ambacho kitashindwa kukata, hali ya kuwa wenzangu wapo na furaha kubwa.
Mficha kimsumbuacho maradhi humwandama, lakini sitoweza kumwambia mwanangu kama yupo na ndugu yake na baba yake kama yupo hai pia.
Mficha kimsumbuacho maradhi humwandama, lakini sitoweza kumwambia mwanangu kama yupo na ndugu yake na baba yake kama yupo hai pia.
Najipa matumaini, Na mimi nitapata. Shida nyingi mitihani, ipo siku yatakwisha. Najipa matumaini
Nimekuja kusikiliza wito wako.
nitapata.
Unaweza kuniambia swala umefikia wapi?
Kuna tatizo kidogo limeingilia kati. Lile eneo limeuzwa mara mbili.
Unasema?
Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya.
Lakini Rohan, kabla ya kwenda kwenye tukio nilikwambia kitu gani? Nilikwambia usikurupuke Rohan. Eh? Chukua utulivu zaidi. Je, na mwanasheria?
Hapana, mwanasheria alichelewa kufika, na hata hivyo pesa pia tulikabidhiana mkononi, hazikupitia benki.
Hivi Rohan, una akili timamu kweli? Eh? Una akili timamu? Nilikuamini Rohan na nikakupatia mwamana wangu kuweza kufanya kila kitu. Leo hii unakuja kuniambia maneno ambayo hayaeleweki kabisa, mimi siwezi kuelewa. Nahitaji nikwambie kitu kimoja Rohan, sawa eh? Naomba jioni ya leo ikifika, aidha mawili au moja lifanyike, pesa yangu ipatikane ama uniambie umefikia wapi Rohan. Siwezi kuelewa Rohan, siwezi.
Sawa boss, naelewa, nafahamu nimefeli kwenye hili, ila nakuomba, naomba univumilie, nitaliweka sawa.
Labda uelewe kitu kimoja Rohan, nikwambie, sawa eh? Ile pesa ni nyingi Rohan, milioni 800 Rohan, milioni 800 ipotee tukiolela Rohan. Nakuelewaje? Nakuelewaje Rohan? Nahitaji kuambia kitu moja, jioni ya leo isivuke, ila nipate Rohan, sawa?
Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Majuto ni mjukuu wa alisema, vituko ni vingi sana kwake nilifanya. Niliamini nimepata, kumbe napatikana. Sasa hivi ninajuta lompe.
Kama kupenda nami nimeshakupenda kweli, mi kwako falling low, I'm falling low. Achana na pigo za wajinga hao matapeli, mi kwako
Tabia sasa alivyoisitisha kazi.
Ni mujibu wangu.
Mlango wangu ule pale sikitaweza kwani?
Ana speak. Unajua nataka kuambia siku ile kabla hujaondoka.
Chaguzi ama uteuzi wa fikra zangu ndio sababisha mpaka leo tuko pamoja, na siwezi kusema kwamba mawazo yangu yalikuwa yenye kubatilika, ilikuwa ni sawa. Hivyo naomba ufahamu kitu kimoja, mapenzi ni kama kamba, ukishika vizuri, ukitai, unakwenda kupata lile ambalo umelikusudia. Na cha kuomba zaidi, usiwe kama bendera ikafuata upepo huku na huku, utakuja kuharibu, utafikia malengo. Sawa. Lakini kikubwa zaidi, unapaswa uishi kama maji ya uvuguvugu ambayo watu wanakuwa wanahitaji muda wote ule wanapojisikia baridi. Sawa.
Karibu wote ni salama mo.
Are you sure? Wewe no.
Yaamini bwana bwana. Afu nakumbuka yule kijana nilikwambia ananifungulia yule mlango wa duka lakini hata simteki.
Listen, you have to move on, sawa eh? Usijali kuhusu yeye. Hata mimi sitaki kumjua huyo mtu ni nani ama alikuwa nani. Mimi I don't want to know that, sawa eh? Cha msingi na foundation na maana kusema watu wengine ni kumove on na yale ambayo tumeandaa kuyafanya katika maisha yetu babe.
Asante kwa kunipoka.
Kipindi macho yangu yanakutazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe hadharani. Maana kila masaa mimi nawaza kukuona, na moyo wangu mi umekupenda sana. Sitamani kupoteze mi mtima wangu umeshikia da. Kama mapenzi matamu matamu yalihombo toka enza damu, ndo maana mi umenijaa.
Aka?
Mbona sioni?
Hivi ni kweli Haya matatizo tumeumbiwa waja.
Jamani, wanapoteza nuru wa macho tena. Sioni kweli.
Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja.
Jamani, msaada! Sioni kweli hivyo.
Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine
Ehe, nakusikiliza kaka.
Akili yangu haiko sawa kabisa, kuna kitu kinanichanganya katika akili yangu.
Kitu gani kaka tena?
Nimemuona mwanangu akiwa na mawazo. Ai, kwa nini usimweleze ukweli? Eh?
Ukweli gani?
Mimi nahisi kabisa itakuwa kuna jambo hapa linaendelea. Kwa nini usimwelezee ukweli dada yangu kwamba yule baba yake bado yu hai? Na unakumbuka kwamba yule ana mdogo wake ujue. Sasa hapa wakija kuingiliana na wale vijana, wakiingiliana na mapenzi, wakipendana, inakuwaje hapa? Si aibu hii? Dada, kama mimi kaka yako, kwa hili sitoliangalia macho, nitamwambia ukweli tu kabisa.
Banange, umetoka mjini kuja kupumzika kijijini au unataka unifuatilie maisha yangu pamoja na familia yangu? Inakuhusu? Kwani mimi sina akili timamu? Mpaka nashindwa kuambia wale kwamba ni mimi mwenyewe nimejiengeza kwamba nina kitu changu hapa katikati. Unataka kuniharibia maisha yangu? Unataka kuniweka katika sehemu iliyokuwa sahihi au unataka kuniharibia kila kitu changu kilichokuwa katika familia yangu, si ndio? Banange, asiyejua maana siku zote usimpe maana. Nitakuja kukwambia ukweli Banange, uje useme nimekutukana.
Lakini dada, kumbuka yule ni mwanangu.
Hata na mimi ni mwanangu pia.
Sawa, kama wewe ni mwanao, kwa nini usimwambie ukweli kuhusiana kwamba baba yake yu hai? Na unajua wale wamezaliwa wawili, ana mdogo wake wa kike yule, na wale ni watu wazima.
Banange, Banange, nimeshakuelewesha sana lakini unashindwa kunielewa. Narudia tena, asiyejua maana usimpe maana Banange. Takuja kukuambia ukweli kaka, uje useme nimekutukana.
Sawa, kumbuka kwamba we ni dada na mimi ni kaka yako, na wale ni watoto. Kwa nini usimwambie ukweli kwamba baba yao ni uhai? Nisikilize, kama mimi kaka yako, kwa hili kulegalega sio kufa, bali kufa kuoza utumbo. Mwanangu nitamwambia ukweli kwamba baba yake yu hai.
Nimeshasema sana na wewe hutaki kunisikiliza. Hata na mimi nina akili zangu timamu. Nimesema achana na hayo mambo. Shenzi wewe.
Mimi ni mshenzi, kulegalega sio kufa, bali kufa kuoza utumbo. Mimi si mshenzi. Mimi kama kaka yako sitokaa nikalinyamaza kwa hili. Nitamwambia ukweli.
Nikwambie mara ngapi kama dukani kwangu sikuhitaji? Na hapa nisije nikakuona kunyanyua hizo mbirika zako na kuja zako hapa.
Wa, kumbuka mimi ndo nimekufungulia hii duka. Wewe sio kunifanyia mimi hivyo. Kweli wa kunizalilisha kweli hivi kila mtu anaona kweli.
Umenifungulia mlango lakini naye kumbuka kitandani ulikuwa unagarauka vya kutosha. Usifikiri mimi nitadata nazo nywele zako za Kiarabu na pua yako kama mshumaa. Nyauba mmoja badungo ulokosa haya. Nimekwambia dukani kwangu sikuhitaji na sikupendi.
Hivyo mimi lakini wa.
latiririka chozi langu, ameniacha kaenda, hakujali hisia zangu, wakati bado nampenda. Roho inaniuma sana nikikumbuka yote ya nyuma, kisa masikini sana ndo kaamua kunidanganya. Ili giza giza ni zito nashindwa kuona, miujiza miujiza kanacha roho inasonona. Nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu, nyakati ngumu.
Habari yako bro? Safi. Bila shaka hii sura ni ngeni sana machoni mwako. Kuna siku niliwahi kukuona ukiwa na jembe ukielekea kwenye shamba. Ulilima badala ya kulima. Tamaa zangu mimi zilinipelekea kile kitu nikikichukua kitakuwa na faida kwangu. Lakini baada ya kuondoka wewe, nikaenda pale nikaichukua pete, nikaamua kuivaa nikiamini ile pete itanisaidia mimi katika maisha yangu. Lakini kiukweli napitia manyanyaso, napitia mateso kuhusiana na hii pete. Nimeona ni bora nikufuate nikuletee mzigo wako, kwa sababu nimechoka, nimechoka tena nimechoka. Naomba unisamehe. Sijaamini bado.
Siti.
Hii hapa. Najua utajiuliza maswali, kwa nini nalia? Lakini hichi kitu ambacho nakiona hapa ni kitu kidogo, lakini kwangu ni kikubwa mno. Hichi kimenisababishia mimi kumtoa mke wangu. Hichi ndio kilichonisababishia mimi mamangu akapoteza maisha, kitu hichi hapa, kwa sababu ya kuhitaji mali. Sijui nikulipe nini, sijui nikupe kitu gani mimi. Yaani nimepoteza furaha yangu mimi kwa kitu hichi.
Hivi Rohan, ndio nilikuamini sana kijana. Nilikupata kile ambacho ulipaswa kupata. But you have done nothing. Huh? Huh? What is that? What is that? Tell me. Tell me. Tell me, Rohan. Tell me.
Boss, naomba kila kitu mimi nitaweka sawa. Naomba unisamehe pia. Fanya hivyo.
Rohan. Do you think pesa zangu ni makaratasi au unahisi pesa zangu ni mimi ni mafufu ya watu waliokufa ama nini? Ama nini, Rohan? Listen. Listen, Rohan. Today nimechoka na wewe. Na nataka kwamba kitu moja. Ulipangisha nyumba zangu, ukaenda kutafutia watu vitu ambavyo haviko katika upeo wako wa uwezo. Na kitu kimoja. Nahitaji kitu kimoja, Rohan. Kitu kimoja nahitaji. Kanikusanyia funguo zako za nyumba zangu zote leo hii. Sasa hivi. Sasa hivi, Rohan, sasa hivi.
Hivi ni kweli haya matatizo tumeumbiwa waja? Aliso shwari, ona hivi vioja kwangu ndo vimeja. Kutwa kukicha misilali, nawaza nini nifanye, bado najikuta dhaifu hali, yani hata pengine.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu ndio maana mama yako hakutaka niwe karibu sana na wewe.
Kwa nini sasa usiniambie ukweli unaoendelea humu ndani? Nilikufuata nikakwambia mjomba, naomba uniambie ukweli kuhusiana na kifo cha marehemu baba. Ukanikataza mimi ukisema huelewi lolote. Kumbe wewe na mama nyote ni jora moja.
Mwanangu, sikutaka kukuambia ukweli kwamba upo na baba yako na mdogo wako, kwa sababu mama yako alikuwa ananipa vikwazo.
Yes, hello. Mamangu amefariki?
Yupo wapi sasa hivi?
Kipindi macho yangu yanatazama, moyo wangu ulikuwa tayari. Isiwe siri kwa maana kila kitu kiwe hadharani, maana kila masaa mimi nawaza kukuona, na moyo wangu mi umekupenda sana. Sitamani kupoteze mi mtima wangu umeshikia da,